Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wanafunzi wawili wa shule ya Blessing Model School waliokuwa wametekwa na watu wasiojulikana Februari 5, 2025 jijini Mwanza wamepatikana huku watekaji wakipigwa risasi na kupoteza maisha baada ya kuonesha nia ya kutaka kuwashambulia maaskari wakiwa na silaha. Akizungumza katika eneo la tukio, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza, Wilbroad Mutafungwa, amesema watoto hao wamepatikana wakiwa wamefichwa katika nyumba namba 8 iliyopo katika mtaa wa Nyagoloboya, Kata ya Nyegezi, huku watekaji wakiwa humo.
Tumewakamata dereva wa gari la shule, lakini tukawa tumemkamata matron wa ile shule. Tuliendelea kuwahoji, na katika taarifa ile kwa vyombo vya habari nilieleza bayana kwamba askari wetu makachero wa jeshi la polisi wa kushughulika na matukio makubwa ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza wakishirikiana na mikoa mingine wameingia kazini kuwatafuta wale watoto ili tuwapate wakiwa salama. Na nilisema jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale watuhumiwa wanafikiwa na askari wetu wa kikosi maalum, na nilisema watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili wawajibike kwa kitendo hicho kibaya kilicholeta hofu kwa wazazi na kwa jamii nzima. Baada ya kutamka hayo, tuliomba wananchi mtupatie ushirikiano. Nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, ushirikiano ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kusema kweli, sisi jeshi la polisi tunawashukuru sana. Kikosi chetu maalum na askari wote kwa ujumla tulikuwa kazini. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapata watoto wakiwa salama. Kazi ya pili ilikuwa ni kuwashughulikia wale waliohusika na ile tukio pasipo kumwacha hata mmoja. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi tangu siku ya tarehe 5. Hatukulala. Hakuna jiwe ambalo limeachwa bila kufunuliwa ili kuwatafuta wale watekaji na kuwatia adabu kwa kufuata sheria. Sasa katika ufuatiliaji huo, ndugu waandishi wa habari, katika ufuatiliaji huo leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja, kwa sababu kila mtaa katika mkoa wa Mwanza ulikuwa unafanyiwa doria, mara moja askari wetu walifika eneo hili wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba ambayo kama nilivyosema ni nyumba namba 8. Nyumba namba 8 mtaani Nyabulogoya, umbali mfupi wa mita kama 20 kutoka hapa nilipo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu.
Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama. Wakiwa salama, na hivi ninavyoongea na ninyi, tunawachukua watoto hao, tunao tayari mikononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Tayari maafisa ustawi wa jamii, maafisa wa dawati linaloshughulika na matukio ya kikatili ya kijinsia na watoto tayari tuko nao hapa. Wale watoto tutakwenda nao hospitali kwa ajili ya matibabu na vipimo zaidi. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha. Wao wamejeruhiwa kwa risasi na wamepoteza maisha.
Aidha, Kamanda Mutafungwa amesema jeshi la polisi linaendelea kuwasaka wote walioshirikiana na wahalifu hao katika kutekeleza tukio hilo la kikatili dhidi ya wanafunzi.